Bana, mambo ni vipi? Bila shaka uko salama kabisa, au sio? Sasa leo tunakutana tena kwa mara nyingine tena kwenye sesheni zetu zile zile kwenye ule mtiririko wetu wa vipindi ambavyo vinakupa habari kuhusiana na UTT Amis pamoja na usimamizi wao kwenye uwekezaji wa mifuko ya pamoja pamoja na huduma za ziada kama ambavyo tumeweza kujionea kwenye website yao vile ambavyo wamekuwa wakitoa taarifa. Sasa nilikuwa nimeshatoa ahadi hapo kabla kwamba baada ya kukava zile taarifa ambazo tunaona ni za muhimu kutoka kwenye website yao, tutaanza kuwatafuta kwa simu kwa lengo la kuwaomba kufanya nao live session ili waweze kujibu maswali yetu moja kwa moja, au sio? Ehe. Sasa na hizi zote nilikuwa nimewaahidi pia kwamba nitakuwa nikiwa update kila hatua ambayo ninakuwa nikichukua. Ya, kwa hiyo leo nategemea kuanza kufanya simu kwa mara ya kwanza, na nategemea simu zangu zote nitazirekodi, nitazipiga hivi, na actually nitawajulisha pia na wao kwamba simu zangu nazirekodi ili pia tuweze kuona uhalisia ukoje, au sio? Tuweze kuona uhalisia ukoje. Je, watu wanatoa ushirikiano ama hawatoi ushirikiano? Ya sasa leo naomba nianze kwa kumtafuta bwana mmoja ambaye nimepata namba yake kutoka kwenye chanzo kinachoaminika. Actually ziko namba kwenye website, lakini hizo nataka nizitafute baadaye. Ikitokea hii namba ambayo nimetumiwa kutoka kwenye mtu ambaye ninamheshimu na kumwamini haipatikani, basi nadhani nitakwenda moja kwa moja kwenye namba zile za kwenye website na kuona kama wanaweza kupatikana. Yeah, yote ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha upatikanaji wa watu. Kwani mtafute bwana mkubwa hapa. Bila shaka mtasikia, maanake napanga kuweka loud. Nadhani bwana mkubwa atakuwa labda kwenye meeting labda ama mara fulani ambako anashindwa kupokea simu. Sasa hii ndio namba pekee ambayo ninayo ambayo nimepewa na mtu. Ya, ngoja nijaribu namba za kwenye website, nijaribu kuwapigia moja kwa moja, alafu tuone kama kuna chochote tunaweza tukaambulia moja kwa moja. Nimescroll mpaka chini pale, kuna namba za simu ziko pale, pia box. Hebu ngoja nijaribu, ngoja tujaribu kama tuone kama tutabahatisha chochote. Okay, naona sipati response. Hem, nijaribu kwenye alternative. Ya, kwa tutakuwa tunapeana update namna hii mpaka ambapo tutakuwa tumefanikiwa kuwapata. Baada ya hapo basi tujue tunafanya maamuzi. Aha. Hii sasa ni namba ya ofisi pale Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaona pia kama wanaweza kupatikana ama la.
Na huu ni muda wa saa 9 masaa ya hapa na ya Tanzania. Hapa niko Finland sasa hivi kwa wale ambao ufahamu, na kwa sasa hivi muda ni mmoja. Kwa hiyo muda huu ni saa 9 kasoro 7 na hapo kwenu ni saa 9 kasoro 7 ya wakati huo nikiwa nina rekodi hii session hapa. Okay, naona juhudi yetu wanasema haifui dafu au ama inafua dafu. Okay, namba ya Dar es Salaam imeshindikana. Ngoja niende kwenye labda hebu tujaribu namba ya Arusha. Inawezekana Arusha wao wakawa wanajielewa kidogo. Oh, imeishiwa airtime. Okay, ngoja tuongeze. So issue. So issue, tunaweza kuongeza hela. Hela mbona ipo? Hela mbona ipo? Au sina hela ya kuwapigia hawa wadau? Ngoja niongeze hela hivyo hivyo, alafu tutaona. Niongeze hela hivyo hivyo. Ya, na hapa situmie muda, nadhani dakika chache zinatosha. Kama tusipoweza kuwapata kwenye simu kabisa, basi tuweze kuwatafuta tu kwa njia ya nitawatafuta baadaye pembeni. Nikija kuwapata basi tutapeana update kwenye session inayokuja. Okay, tujaribu tena. Hii ni ofisi kutoka Arusha. Sasa na mimi sina notebook, naomba nichukue sehemu ya kuandika.
Karibu UTT Amis, mshirika hakika katika uwekezaji. Welcome to UTT Amis, your obvious investment partner.
Kwa Kiswahili bonyeza 1, kwa Kiingereza bonyeza 2. For Kiswahili press 1. For English press bonyeza 1.
Haya, shachagua namba 1.
Kujua kuhusu kampuni yetu bonyeza 2.
Nimeweka wapi peni yangu tena?
Kujua kuhusu mifuko yetu bonyeza 3. Kujiunga na mifuko bonyeza 4.
Tunataka kujua kuhusu mifuko.
Kujua salio bonyeza 3. Bonyeza 1 kwa Sim Investment. Bonyeza 2 kwa fomu ya maombi. Bonyeza 3 kwa ofisi za UTT Amis. Bonyeza 4 kwa matawi ya CRDB.
Nadhani tunataka kuwasiliana na ofisi, tuende namba 3.
Bonyeza 1 kwa Sim Investment. Bonyeza 2 kwa fomu ya maombi. Bonyeza 3 kwa ofisi za UTT Amis. Bonyeza 4 kwa matawi ya
Tembelea ofisi za UTT Amis zilizopo Dar es Salaam, jengo la Sukari, mtaa wa Sokoine na Ohio, ghorofa ya pili. Dodoma, jengo la PSSSF, mtaa wa Makole, ghorofa ya 6. Arusha, jengo la Ngorongoro karibu na Benki Kuu, ghorofa ya 4. Mwanza, jengo la NSSF, barabara ya Kenyatta, ghorofa ya Mezzanine.
Na mimi sina peni, sina kitu cha kuandika pembeni.
Mbeya, jengo la NHIF, barabara ya Karume, ghorofa ya 3. Zanzibar, jengo la Sheikh Thabit Kombo, Kisonge, ghorofa ya 3.
Bonyeza 1 kujua kuhusu kampuni yetu. Bonyeza 2 kujua kuhusu mifuko yetu. Bonyeza 3 kujiunga na mifuko. Bonyeza 4 kujua salio. Bonyeza 5 kununua vipande. Bonyeza 6
Nataka kuongea na mhudumu. Kwa hiyo tumeenda na sifuri hapo.
Tafadhali endelea kusubiri, kwani wahudumu wetu bado wanahudumia wawekezaji wengine. UTT Amis, mshirika hakika katika uwekezaji.
Okay, nitaandika kwenye tablet hapa kama ikitokea kuna kitu nahitaji kuweza ku note down.
Please continue to hold as our representatives are still attending to other investors.
Ndivyo ninavyofanya mimi wakati ninapiga simu,
UTT Amis, your obvious investment partner.
huwa mara nyingi najitahidi kukumbuka kuwa na peni na karatasi.
Tafadhali endelea kusubiri, kwani wahudumu wetu bado wanahudumia wawekezaji wengine.
Na hii huwa nashauri pia hata wadogo zangu wengi kwamba
UTT Amis, mshirika hakika katika uwekezaji.
hii ni moja kati ya tekniki za effective communication. Pole naongea wakati wa simu inapiga kelele pia.
Please continue to hold as our representatives are still attending to other investors. UTT Amis, your obvious investment partner. Tafadhali endelea kusubiri, kwani wahudumu wetu bado wanahudumia wawekezaji wengine. UTT Amis, mshirika hakika katika uwekezaji. Please continue to hold as our representatives are still attending to other investors. UTT Amis, your obvious investment partner. Tafadhali endelea kusubiri, kwani wahudumu wetu bado wanahudumia wawekezaji wengine. UTT Amis, mshirika hakika katika uwekezaji. Please continue to hold as our representatives are still attending to other investors. UTT Amis, your obvious investment partner. Tafadhali endelea kusubiri, kwani wahudumu wetu bado wanahudumia wawekezaji wengine. UTT Amis, mshirika hakika katika uwekezaji. Please continue to hold as our representatives are still attending to other investors. UTT Amis, your obvious investment partner.
Ya, nimeshasubiri kwa dakika 4 sasa, nadhani tunaweza tukasubiri mpaka dakika labda ya ngapi?
Tafadhali endelea kusubiri, kwani wahudumu wetu bado wanahudumia wawekezaji wengine.
Dakika ya 10. Kwa hiyo tuna dakika 10 za kusubiri hapa.
UTT Amis, mshirika hakika katika uwekezaji.
Na usiofu, sitaweka dakika zote ninazosubiri hapa. Takatakata ili video iwe fupi.
Please continue to hold as our representatives are still attending to other investors. UTT Amis, your obvious investment partner. Tafadhali endelea kusubiri, kwani wahudumu wetu bado wanahudumia wawekezaji wengine. UTT Amis, mshirika hakika katika uwekezaji. Please continue to hold as our representatives are still attending.
Oh my God, hawajaweza kupatikana. Naomba nijaribu tena namba ya Dar es Salaam, au sio? Jaribu tena namba ya Dar es Salaam. Alafu ikishindikana kabisa basi nadhani tutasema inshallah tujaribu tena siku nyingine. Ya, nadhani kama wasipopokea hao naweza nikarudia ile namba ambayo nilikuwa nimeijaribu mara ya kwanza. Ikishindikana ile basi nadhani tutaachana, afu wakati huo nitaendelea kufanya research taratibu kuweza kupata namna ya kuweza kuwasiliana nao.
Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä.
Ya, ila ni Kitu kimoja tu ambacho naweza nika comment ni kwamba toka nimekuja Finland, moja kati ya kitu ambacho nimegundua ambacho ilikuwa ni ngumu kukijua nilikuwa hapo hapo Dar ni kwamba namba za simu za ofisi nyingi sana kwa hapo Tanzania hazipokelewi. Si tu serikali, hata makampuni binafsi. Watu hawapokei simu, watu hawasomi email. Kuna benki fulani sitaitaja leo, nimetuma email sijui mwezi wa ngapi na kutuma na follow up email karibia tatu. Email haijibiwi, yes, no, wala we don't know ama we are not sure. Yaani hawajibu chochote. Kwa hiyo communication ni swala moja changamoto sana ofisi nyingi sana za Bongo. Yaani ni changamoto kubwa vibaya sana. Sijui tunatatuaje hili jambo. Ya, lakini Mungu atunusuru kwenye hii kitu. Ya, naomba nijaribu tena ile namba ambayo nilikuwa nimeshajaribu hapo kabla. Ikishindikana hii basi nitafanya mishe na kuweza kuona tunafanyaje, tunapatikanaje ili kuhakikisha kwamba tunaongea na hawa wadau. Ya, lakini upokeaji wa simu, yaani mawasiliano in short, ofisi nyingi kwa hapo nyumbani ni utata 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 baraa, utata baraa. Sijui watu ni wana shida gani. Nadhani Mungu atusaidie. 0 minutes left. Kumbe hela yangu ilikuwa inaliwa eh. Hela yangu kumbe ilikuwa inatafunwa pale. Unavyosubiria pale hela inakula nyingi tu. Ya, naomba niongeze hela tena kidogo, alafu nipige simu. Nipige simu tena. Lakini mbona hela ipo? Au hii inakula nini? Nataka minimum amount, maana nimeweka hela ya kutosha tu. Hebu niongeze tena. Alafu nimtafutie jamaa akikosekana basi. Yeah, lakini kuna haja ya kuja kujadiliana na sasa sijui na nani anakuwa anahusika kuwawajibisha. Ya, lakini ofisi nyingi za umma hawana mawasiliano mazuri, hawapokei simu, hawajibu email address. Kwa wewe ambaye uko hapo hapo Tanzania, mara nyingi hatunaga na sisi kumradhi, hatunaga tamaduni za kupiga simu mara nyingi. Watu wanatakaga aende physical kwa sababu wameshajua simu na email mara nyingi mambo huwa hayaendi, ila haipaswi kuwa hivyo, haipaswi kuwa hivyo kwa sababu tuko kwenye age ya teknolojia. Simu ni teknolojia ambayo inatakiwa iminimize usumbufu kwa sehemu kubwa sana, umeona ya. Lakini ya kwa, simaanishi UTT wanafanya hivyo, lakini hawa jamaa kutokupokea simu imenikumbusha experience ambayo nimeipata. Nimepiga simu sana kwenye ofisi za umma za Tanzania kutokea huku, yaani sijui ni kama asilimia less than 5 ndo wamefanikiwa kupokea simu, waliobakia hawapokei simu, email hawajibu, mpaka utume mtu aende pale physical. Yaani ni style za kizamani sana. Ngoja tumjaribu tena bwana mkubwa, akipatikana fresh.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Ngoja tu ache inaita, anaweza akapokea.
Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä.
Basi nadhani kwa leo imeshindikana. Huyu jamaa ambaye na namba yake sasa hivi nimepewa, nitamtafuta tena baadaye ama kesho nyakati fulani fulani. Of course sasa siwezi kuwa nina rekodi muda wote. Huu ni muda ambao kwangu nilitenga mzuri kwa ajili ya kurekodi session zangu. Ya kwa nitaendelea kumtafuta pembeni, akipatikana tunasema inshallah. Alafu nitakuja kuwapa update kama ametukubalia kuweza kufanya naye session ya maswali na majibu. Ikishindikana pia nitawapa feedback, alafu tutaendelea kutafuta njia mbadala. Lengo ni kujifunza na kujua, au sio? Lengo sio tu kuongea nao, ila lengo ni kujifunza na kujua. Kwa hiyo mlango A ukishindwa kufunguka, tutafungua mlango B. Mlango B ukishindikana, tutavunja ukuta. Hiyo ndio spirit yetu, au sio? Tunataka kufuata spirit za Gen Z, lakini usifanye vurugu, usifanye vurugu, au sio? Ya, kwa hiyo mimi nishukuru kwa muda wako kuweza kuwa pamoja na mimi. Nitaendelea kuwapa update. Lazima lazima elimu ipatikane safari hii, au sio? Bye bye, nikutakia wakati mzuri. Bye bye.